Leo tumefika mitaa fulani ya Mkuti Sabasaba na issue kubwa nimefika kwenye hizi ofisi za CCM ama mitaa ya CCM. Lengo kubwa ni kuona kile ambacho kinaendelea sasa hivi Masasi. Ukifika kwenye music industry, story kubwa wiki hii Masasi ni kuhusiana na muonekano mpya wa studio ya Prince Music ambapo Dully B Untouchable mmiliki lakini pia producer ambaye yupo kwenye hiyo ofisi ametoa muonekano mpya wa ofisi yake, na way back kidogo ofisi ilishazinduliwa, na sio kidogo, ni muda sasa hivi ofisi ilizinduliwa, lakini this time kinachoendelea ni muonekano wa ofisi mpya ambayo kwa mahazi ambayo tulizoea studio za kwetu ni kama mapinduzi fulani yametokea. Kwa hiyo tumefika, issue kubwa tuzungumze na Dully B atuambie kipi kinaendelea Prince Music na why muonekano mpya. Ni kama surprise, watu wengi walikuwa kama hawakutegemea wakiona hichi ambacho wamekiona. Nimefika hapa, Dully B huyo hapa, tupige naye story. Eh bana, Dully B, Dully B, Dully B, Untouchable.
Yeah, kama kawa.
What's up mzee?
Safi mzee, nakwaje?
Amani nini maeleni nini?
Yeah, muhimu sana uzimwaji. Pimpo anasema ni uzimwaji.
Eh bana, wenyewe watoto wa mjini wanakuambia unyama ni mwingi ugali kidogo. Eh bana, kwanza wale yote hongera.
Shukran sana, shukran sana.
Umri wako na unavyovifanya imekuwa pia gumzo mtaani. Yaani ukiachana tu na muonekano wa ofisi mpya, wanasema kuna wakongwe ambao watu walitegemea ndio wakifanya hichi kitu, lakini bwana mdogo umewakuta, lakini pia hata kiumri bado huwapati. Umefanya makubwa ambayo yanaonekana hapa. Labda tupe password.
Unajua bwana, hivi vitu vinataka sana ile ni passion ya mtu, sawa?
Yeah.
Lakini pia malengo, kwa sababu leo tunafanya interview na mimi Sova hapa, tunafanya tunabutua hivi, lakini inawezekana malengo yako sio kuwa hivi, unapambania na wewe ufike sehemu.
Yeah.
Sasa tunatofautiana, mwingine huwa ana relax pale kwa sehemu aliyokuwepo kwamba kwa sababu unapiga hela kula, mwanzi wako unashinda sana, sura za mwenye zako mitaani unazimua sana, unaona umemaliza. Lakini focus ni yaani kitu kikubwa ni malengo. Mimi binafsi mtu anaweza kuona amefanya kikubwa na mimi mwenyewe na appreciate kwa sababu nikiangalia nilikotokea, lakini bado sijamaliza kwa sababu ukienda ukisema studio kali kwa Tanzania bado hii ina nafasi ya chini. Kwa hiyo na malengo ya kufanya kitu kikubwa, na wengine siwezi kumuongelea mtu, sijui focus iko vipi. Unaweza mimi nikasema nimemaliza ukashangaa mwezi huu kuna mtu amelipua huko. Umeelewa? Lakini kitu kikubwa ni malengo.
Yeah.
Mimi binafsi nilipojiwekea, na siwezi kumuingilia, siwezi kuzungumza upande mtu kwa nini hajafanya, kwa sababu kila mtu ana lifestyle yake na malengo yake.
Eh bana, issue kubwa kwa Dully B ama siri ambayo Dully B ametuzungumzia hapa ni kuonyesha tu malengo ambayo yamejiwekea, ndio maana kuna kitu ambacho nakiona. Lakini kwa upande wangu mimi binafsi kama Sova niseme Dully kama kamaliza hivi na maanisha nini? Hii ni awards bana. Dully B, kuna mablaza zimewakuta, si ndio?
Yeah.
Sije nikadondosha mzee. Hivi thamani yake hii sasa hivi tukisema tuiuze bei gani kwanza?
Yeah. Siwezi kujua, lakini na thamani kubwa kwa sababu hiyo tuzo ni producer wa mkoa wa Mtwara.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo thamani yake ni kubwa.
Na miongoni mwa vitu vikubwa vya kujivunia ni kuona unafanya kitu alafu inaleta impact, si ndio?
Yes.
Hii tuzo ishike kwanza brother. 2022-2023 MMA Mtwara Music Awards, producer bora, si ndio?
Yeah. Ndio.
Kuna maproducer wengi umewakuta, lakini kuna wengine umeanza nao, unafanya nao. Why wewe? Ama ile passion ya kuja umekipata kitu kama hiki, si ndio? Inspirational, labda una kipi kikubwa zaidi cha kusema bwana, ile huenda ilikuwa ni siri mpaka nikaichukua mimi hii tuzo.
Kikubwa kwanza ni kuitanua game, kwa sababu mimi niko Masasi, lakini ukifuatilia nifanya kazi na wasanii karibia sehemu yote ya kusini. Na maana nazungumzia Tunduru, sijui Newala, Mtwara mkoani, na wasanii wengi ambao wako ndani ya Mtwara mjini nafanya nao kazi.
Okay. Okay.
Hizi tuzo zilikuwa mjini. Wapo ambao hawakutokea kwenye category kabisa, na wale ambao waliwekwa sio kwa ubaya, kwa sababu kila mtu aliangalia kitu anachokifanya. Mimi nifanya kazi kubwa, nifanya kazi nyingi na wasanii wa sehemu tofauti tofauti. Mimi binafsi niliona na deserve kwanza, ndio maana niliwepo pale, lakini pia nilideserve pia kushinda kwa sababu nimefanya kazi kubwa, na kwa watu wengi ambao wananijua, yani mtu ambaye amefanya kazi sehemu nyingi, lakini pia mapambano yanaonekana kitu ninachokifanya.
Okay.
Nimestick muda mrefu sana kwenye game na hii ndio imenilipa. Na kitu kingine kupambania kufanya na wasanii tofauti tofauti wa nje ya sehemu ambayo mimi nipo. Yeah.
Okay, kuna ngoma moja hivi ilitokaga inaitwa Story Ngoma ya Bada Beats. Ulishawahi kuisikiliza? Ni producer mwenzio.
Yeah, nishai kusikiliza.
Kuna mashairi sehemu fulani alionyesha kipindi cha hizi tuzo, maana wakati hizi tuzo zina nini ndio baada alivyoitoa ile ngoma. Na kwenye ile ngoma kama alikuwa anatoa claiming kwa waandaji wa tuzo za MMA, si ndio? Kwenye ile line ya kusema alogonga ibiti na bonge mkali nani? Mimi si kwamba mitaa inavyozungumza, mimi mtoto mtaani.
Yeah.
Bonge anayemsema ni wewe.
Course.
Labda uliposikia ile ngoma na huenda watu walikwambia bana jamaa anakuzungumzia wewe, ulijisikiaje?
Tukiingia kwenye kikawaida, yani siwezi kusema kwamba nilifurahi kwa sababu ilikuwa surprise kwangu, ni kitu ambacho sikutegemea.
Yeah.
Of course pia Bada ni mwanangu, nikiwaga na shida programs zimezingua wanamcheki.
Okay.
Na lakini nilivyosikia ile ngoma nilistaajabu, na isitoshe sina bifu na ugomvi na yeye, kwa hiyo niliona kwa nini sasa imekuwa hivyo. Sikutaka kubishana kama inavyotokea, sio hivyo, ni ngoma sio hiyo tu, nyingi sana ndisi.
Okay.
Sijawahi kujibu au kuongea kitu kwa sababu imetokea yani kwamba watu wanaendelea kudisi kitu ambacho mimi nakifanya. Lakini waandaaji wa hizi tuzo, na mimi nilipata nafasi pia kufanya interview baada usiku ule wa tuzo, kwamba bana hizi tuzo vipi, unaona kuna wewe umekosa kivipi au waliopata wamepata kivipi?
Yeah.
Mimi kwa kweli watu ambao tulishinda tulideserve. Watu wengi hawakupambania, waliopambania na waliopata tuzo, sio mimi tu, hata kina Balo Official walitakiwa wapate tuzo kwa sababu walipambania, watu walipiga kula, umenisoma.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ile line yake nilisikia, lakini mimi kwa upande wangu nilipokea kwa kustaajabu kwa sababu sio mtu ambaye mimi nagombana naye na sijawahi kuwekea beef sehemu yoyote.
Okay.
Kwa hiyo nilishangaa kwa nini ananidisi.
Au jamaa aliamua kuchangamsha game tu na tuzo ziende au?
Yeah.
Maana na alijitoa pia.
Sio kujitoa, yeye hakuwepo kwenye tuzo.
Alikuwepo kwenye kipengele cha nyimbo ya kushirikishana ambayo ndo wamechukua nani ya Kissboy.
Sasa ile wimbo si ni wimbo wa Kisiboi.
Yeah.
Sawa, kwa wale kwenye tuzo ni Kisiboi.
Okay.
Lakini mimi binafsi yani siwezi kusema changamsha game, inawezekana ni vitu ambavyo mtu vipo kwenye hisia mwake. Unajua vitu tusichukulie kawaida, vitu vinaumaga bwana.
Okay.
Ukisikia kama mwenzako ameshinda au jamaa yupo pale, huwa vinaumaga. Lakini sasa mimi nilikosa tuzo ya producer bora Masasi. Watu wengi wanajua hilo. Kwa na tuzo za ilikuwa Masasi Youth Award.
Okay. Okay.
Nilikosa tuzo. Ilini pain, lakini nimepambania, nimechukua tuzo sio ya Masasi, ya producer bora mkoa wa Mtwara.
Mkoa. Okay.
Kwa hiyo yeye nafikiri ingekuwa nafasi kwake yeye kupambania achukue tuzo, kwa sababu tuzo zinatoka kila mwaka na mwaka huu pia tunaingia. Kwa hiyo kama mimi nitaingia naye atakuwepo, yani kupambania kufika sio kuchukia. Wenyewe wanasema unatakiwa uwe inspired, usiwe na chuki. Kwa hiyo ndio hivyo.
Bana, inatakiwa uwe inspired, usiwe na chuki. Sasa tuhamie kwanza huko.
Ndio.
Wayback Studio ilikuja ikiwa ni bora, lakini this time kama imekuwa extra one, yani bora zaidi, si ndio? Labda bajeti imegharimu vipi kwa awamu hii bwana? Hichi kipengele ni wachache sana ambao wanaweza kusema bajeti ilikuwaje. Tumeona studio muonekano mpya, lakini pia kuna muongezeko wa vitu vingine vipya.
Yeah. Bajeti nafikiri mpaka nianze ku count down gharama ambazo nimezitumia, lakini sio pesa ndogo, kwa sababu matengenezo, unajua sio vijana mtaani na hatuna uwezeshaji kwamba kuna sehemu tumezichota, lakini nilianza kununua kitu taratibu taratibu kwa sababu nilikuwa na picha ya kitu ninachotaka kukifanya.
Yeah. Kumbe inawezekana, eh?
Yeah, inawezekana kuna vitu unavinunua unaviweka taratibu taratibu kwa sababu nilikuwa na picha ya kitu ninachotaka nikifanye.
Okay.
Kwa hiyo bajeti sio ya kawaida, lakini ni ya kawaida kwa sababu wapo waliotumia gharama kwenye ofisi zao kubwa zaidi ya hapa.
Zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo bajeti labda approximation unasema bana hii inaweza isiwe chini ya kiwango fulani na haiwezi kuvuka kiwango fulani, hapo katikati ndio ina rise.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu yani uwekezaji ambao nimeufanya natakiwa ni count down gharama nilizozitumia, lakini sio kitu rahisi. Yeah, mtu anaweza kuchukulia simple kwa sababu uko nje ya box.
Okay.
Unajua ukiwa ndani ya box ndio utajua kama ni simple au sio simple. Ila mimi binafsi imenichukua muda sana.
Si ndio unaweza sema labda bana jicho la wenyewe wanasema kuna jicho la roho alafu kuna jicho la nyama. Sasa tunaona kwenye jicho la roho lile, si ndio?
Yeah.
Unasema bana wastani kama sio chini kama milioni 5 7 hivi.
Mimi bwana sofa kula atachokujibu tofauti na kwamba natakiwa nipige mahesabu tu.
Bana, siku akipiga hesabu tukikutana DULLY B nitamuuliza atapata majibu, si ndio?
Ndio.
Okay, lakini tumeona muonekano mpya. Huenda sasa hivi wasanii hawaogopi maana walishazoea zile DULLY B bana hivi na hivi, sasa hivi hawaogopi au simu ndio zimezidi kuita zaidi.
Game imekuwa tofauti sasa hivi. Wapo watu ambao wameogopa na wengine pia wameshajivua kwamba hawezi kufanya kazi na mimi, lakini pia watu ambao wapo pia wana appreciate nilichokifanya, na nimepata wasanii wapya ambao wanaelewa.
Okay.
Kwa sababu watu wengi hawajui mziki ni biashara. Na biashara huwezi kuifanya bila mtaji.
Yeah.
Mwenye mtaji mkubwa ndo mtu ambaye anapata hela kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nawekeza kwenye biashara, nawekeza. Kwa hiyo wanaoelewa biashara na wanaojua mziki ni biashara, ili ufanye kitu kizuri unatakiwa uwekeze. Unaendelea kufanya kazi. Watu ambao wa appreciate kinachofanyika, wao wapo kwenye upande wa kutaka kuseleleka na kutaka urahisi, basi wamejivua wenyewe. Mimi sichagui msanii yote, naweza kufanya naye kazi. Lakini pia wasanii wasiogope, kwa sababu mimi naelewa hali za wasanii ambao unafanya nao kazi na soko la mziki wa kusini lilivyo.
Yeah.
Yeah.
Ya, nitaka nilenge huko hivi kweli jamaa, unavyoona soko letu la muziki, lakini pia aina ya wasanii ambao tunafanya nao kazi, labda gharama inaweza hiyo imeongezeka kitu, si ndio? Ukalinganisha na pale awali. Labda unaweza vipi, unawaambia nini wale wasanii wako ambao ulikuwa nao, wengine walishakata tamaa, aidha kama ulivyosema wengine wamejitoa, si ndio? Unawaambia kipi kuonyesha bado tuendelee kusongesha gurudumu, labda turudi tena Prince Music, Prince ni ile ile?
Kitu ambacho mimi nawaambia wasanii, kwanza game ili uwini lazima uwe na plani.
Yeah.
Game lazima ili uwini lazima uwe na plani. Haijalishi unafanya sehemu gani.
Okay.
Kwa sababu kufanikiwa kwenye mziki vinataka vitu karibu vitatu. Kwanza ufanye kitu kizuri. Pili uwe na respect, heshima ya kutosha yani.
Okay.
Kitu chengine ni karama za Mwenyezi Mungu kwamba sasa nataka nimuinue Sova, nimuinue Mr. Pimpu, muda wote unawini yani.
Okay.
Kwa hiyo ukifanya kitu kizuri, tunaona wasanii wengi ambao wamefanikiwa wako makwao, mtu yuko Mwanza lakini ngoma yake ameenda amekuwa star, ameenda mjini tayari ashafanikiwa.
Yeah. Okay.
Issue ni kupambania kile unachokifanya. Lakini pia unarekodi ngoma kila siku, ushawahi kutext, ushawahi kutest labda kuandaa show, ukaona watu wanapokea vipi? Kwa sababu mtaani sometimes unaweza ukawa unafanya wewe unachukulia baridi, ila wapo wanao ku appreciate. Ukiandaa show mtu atoka sema show 2000, mtu atalipa, utapata 100,000 yako. Hata kama una wasanii wako unani, utakuwa na wa mashabiki zako kadhaa, lakini umepata kitu kwa kile unachokifanya.
Okay.
Wengi wanafanya ngoma wanakaa nazo, sasa haziwezi kuwalipa kwa sababu platform ili kupitia platform ili upate hela unatakiwa mtu ambao ni mkubwa, una watu wengi ambao wanakufuatilia. Kwa hiyo Prince Music ni ile ile, haijachange, haijabadilika, lakini pia wasimuogope Dully B na wasiogope studio, kwa sababu mimi pia ni binadamu. Muda mwingine pia huwa anaangalia kitu cha mtu ndani yake, labda una kibunda kile kinachotakiwa, lakini ni msanii mzuri, unaweza ukafanya kitu, kitu kikaenda.
Labda tuchukue time hii kuongea na mashabiki zetu ambao tuko nao tuweze kuwaaga kutokea Prince Music, Dully B Untouchable, producer bora Mtwara.
Yeah. Yeah.
Bana, hiyo hashtag usisahau. Huyu ni producer bora Mtwara according to MMA Music.
MMA.
Si ndio?
Yeah.
Labda una kipi cha kuambia mashabiki zako sasa hivi, marafiki, watu ambao wanakutazama, lakini pia hata wasanii. Global ipo kwenye Masasi One Online TV. Kipi cha kuongea nao?
Kitu cha mwisho ambacho nataka ni share na watu ambao wana check interview this time.
Yeah.
Kwanza nataka watu wengi wanielewe kwa sababu kumekuwa na story nyingi sana mtaani negative tofauti na mimi nilivyo. Watu wengi hawaelewi. Mziki sasa hivi umebadilika.
Yeah.
Mimi unaona hapa tunafanya interview.
Yeah.
Natakiwa baadaye, natarajiwa pia kuita baba kwa baadaye, nitakuwa na familia.
Ndio.
Natakiwa nimshawishi mwanangu kwamba mziki ni biashara. Nimshawishi mwanangu aje kuwa producer kama mimi. Sasa kama mimi maisha yangu yako chini, majalala, sijiwezi na ungaunga, na mshawishi vipi mwanangu kuja kuwa producer?
Wakati haoni impact ya maana.
Haone kitu chochote.
Okay.
Watu wengi hawajui, sawa? Mziki ni biashara. Watu wengi wamekuwa wakinielewa mimi vibaya. Wasanii wengi fuatilia ambao mimi siko nao sawa. Hakuna sababu yoyote tofauti na maslahi binafsi ya kile mimi ninachokifanya. Kumekuwa na wasanii wengi walikuwa wanangu, wengine sio wanangu, lakini ukimwambia tu Dully B miazi hivi, sijui anavimba. Ni swala la biashara. Mimi sijastick sana kwenye mzuka. Watu wengi bwana, mimi na mzuka. Oya, hauna mzuka tupige biti. Mimi na mzuka tufanye ngoma. Huo muda haupo. Unatakiwa unilipe. Mimi nilipe umeme, nilipe pango, niendeshe familia, niendeshe na maisha yangu. Nahitaji kufanikiwa kwa ninachokifanya. Uwekezaji kama huu ambao mimi naufanya ni kwa sababu napata hela, umenisoma?
Yeah.
Lakini pia inatakiwa inilipe ninachokifanya.
Yeah.
Umenisoma hapo bro?
Yeah.
Kwa hiyo watu waelewe, game sasa hivi imechange, hakuna ngoma ya mzuka.
Sasa hivi hakuna mzuka.
Hamna kitu sasa hivi.
Mimi nitafanya na mtu unayeamua bwana, sasa hivi Sova mwanangu wewe unaimba, njoo tufanye kitu.
Yeah.
Umenisoma?
Yeah.
Sio wewe useme mimi na mzuka. Siku hizi hiyo kitu hakuna. Mziki ni biashara, toa hela tufanye ngoma.
Fanya kazi, okay.
Kama huwezi kutoa hela, huwezi kufanya ngoma. Mimi yani Uswahili siwezi kwa sababu ninachokifanya nakijua. Na ndio maana watu wengi wanashangaa mimi huwezi kuja kwangu ukakuta wasanii wamejaajaa sijui na nini na nini na nini, lakini mimi nafanya movement. Utajiuliza kwamba jamaa huyu mbona tukienda sehemu fulani unakuta wasanii wamejaajaa, maana yule ndo anapata hela nyingi sana. Utasema yeye kwa sababu ana wasanii. Mbona hafanyi movement? Mimi na wasanii wachache ambao wananilipa vizuri.
Okay.
Tunafanya kazi ili zifike sehemu kwa kunilipa. Kwa watu wanielewe bwana, mimi sivimbi.
Yeah.
Mimi sijawahi kumkatalia mtu kufanya kazi. Hii ni studio ya kila mtu, anatakiwa watu wafanye kazi. Mpaka hapa nilipo ni wasanii hao ambao wanalipa, ndio tunafungua studio, tunafanya, tunawekeza kama hivi. Kwa hiyo watu wasichukulie poa hivi vitu tunavyofanya. Mtu mwingine anakuja anachukulia poa kama hakuna kilichofanyika.
Ushikaji yani.
Na kwa mfano juzi mtu amepigia simu, inasikitisha kwa kweli hata nikisimulia. Bwana mimi nataka kufanya ngoma, vipi tumejipangaje? Mimi sina hela kabisa ila napambania nikuletee 5,000 umeme. Serious. Hiyo juzi mimi mkatia simu. Kwa hiyo baada ya kumpatia simu ataenda kusema jamaa anavimba, lakini unasahau hii ni ofisi.
Yeah. Tatizo.
Yaani ndio hivyo watu wengi sana wanafuata maneno ya watu.
Yeah.
Yaani tukutana wewe nitakwambia bwana Pimpo anavimba. Una ushahidi lakini unaona wewe utaikopi bwana jamaa anavimba sana.
Yeah.
Haipo hivyo. Mimi ni mtu wa masiara na wengi unaoishi nao wanajua ni mtu wa masiara, tunacheka sana, tunapiga sana story nyingi. Tukizungumzia kazi ni sehemu nyingine ya ushikaji. Utakuwa mwanangu hautalipa kama anavyokuja mtu mgeni, lakini unatakiwa ulipe, usapoti mwana, sio ufanye kazi bure.
Yeah.
Kufanya kazi bure unakuwa unisapoti.
Kwamba kesho mic imekufa, studio imekufa.
Wewe unanikandamiza. Na nimeshasikia wasanii wengi sana kwa staili hiyo. Mtu unaamua kwamba tufanye kazi kisela, lakini kikiharibika kitu bwana studio kuna tatizo, mtu hapiti mpaka kitu kinapona. Kwa hiyo nilichagua kwamba usela na kazi ni vitu vile tofauti.
Bwana, Dully B naona kama amemaliza.
Yeah, mimi nimemaliza.
Bwana Dully B amemaliza, si ndio? Na Prince Music mengi ameyafunguka kabisa. Wale wanasema labda Dully B anavimba, Dully B sio ana nini na nini. Prince Music msiogope, licha ya muonekano wake mpya na vifaa bora ambavyo viko hapa, si ndio? Bwana, kupitia Masasi One Online TV ni kuambia kuwa this time tuko na vitu vingi ambavyo tunafanya. Ukiachana na Geju Printing Press ambao wao wanatoa huduma ya kuprint t-shirt, kama unahitaji kuandaa kadi nini na nini, vitu vingine, huenda kuna mambo ya mialiko, unataka package ya picha, una shughuli yako, unahitaji video, unahitaji picha, fanya kutucheki Masasi One Online TV, Facebook yetu, Twitter, Instagram, kote tunapatikana Masasi One Online TV. Mimi naitwa Sova, nyuma kamera yuko mtu wa Mungu Moka Juna. Don't miss it.